Jua nalo lilikuwa limeanza kuongeza makali kwa sababu ilikuwa inaelekea saa 6 za mchana. Jeta alitafuta kivuli cha mti na kisha alisimama, na huku macho yake yalikuwa bado kwa Maneno pamoja na Karini. Lakini sasa wakati Jeta alipotupa macho yake kwenye miguu ya Karini, kile ambacho alichokiona kilifanya atoe macho kodo. Miguu yake mrembo Karini haikuwa ni miguu ya kawaida kama ya binadamu wengine. Miguu yake ilikuwa ni mithili ya kwato za ng'ombe. Jeta alimtazama Karini kichwani, akamwona alikuwa ni binadamu wa kawaida. Kasoro ilikuwa ni moja tu ambayo alikuwa ameiona. Miguu yake ilikuwa inafanana kabisa na kwato za ng'ombe. Jeta alikuwa anataka kupiga kelele ili kusudi kumshtua mwenzake Maneno, lakini hakuweza kabisa kufanya kama hivyo. Sauti haikuwa inatoka kabisa katika mdomo wake, na kila pale ambapo alikuwa anajaribu kutoa sauti, sauti ilikuwa haitoki. Jeta alipoona kwamba sauti ilikuwa imegoma kabisa kutoka, akajaribu kumfuata Maneno pale ambapo alikuwa amesimama. Cha ajabu ni kwamba miguu yake ilikuwa ni mizito kama ilikuwa imeshikwa hivi. Jeta hakuweza kabisa kupiga kelele wala hata kusogea pale ambapo rafiki yake Maneno alikuwa amesimama na mrembo Karini. Jeta alishuhudia Maneno alikuwa anapatiwa busu la mdomoni na Karini, na wakati wanapeana busu Karini alikutanisha macho na Jeta. Macho ya Karini alibadilika na kuwa meupe yaliyong'aa kama almasi. Jeta alijaribu sana kutumia nguvu zake zote kumuita rafiki yake Maneno, lakini hakuwa anaweza kabisa. Alibaki alikuwa anatazama tu tukio lile kwa mbali. Karini akampatia Maneno busu zito ambalo hili lilimfanya Maneno asijitambue tena. Maneno akawa chini ya mwongozo wa Karini. Jeta akajaribu sana kupaza sauti na haikutoka. Alijaribu sana hata kukimbia na asiweze kabisa. Alikuwa anatamani kumzuia rafiki yake Maneno, lakini sasa alikuwa amechelewa, kwa sababu Maneno wa sasa alikuwa ameshabadilishwa akili yake, sio yule Maneno wa zamani tena. Maneno wa sasa alikuwa anaongozwa na itikadi za Karini. Karini akaishika mikono ya Maneno na kisha akatazama juu. Alicheka kicheko cha ajabu kweli kweli ambacho kiliambatana na upepo mkali uliopelekea matawi ya miti iliyopo karibu kupata tabu sana. Jeta akiwa anatazama tu mubashara kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, alistaajabu kweli kweli kumwona Maneno pamoja na Karini walikuwa wanapotea mbele ya mboni za macho yake na kumwachia vumbi tu. Maneno alikuwa amebebwa na Karini mchana kweupe. Jeta alibaki alikuwa amesimama tu chini ya mti kama amefungwa nati. Hakuweza kabisa kuzungumza wala kutembea. Alishindwa kabisa kupiga hatua yoyote ile, na akawa amesimama tu kama mlingoti. Tukielekea upande wa pili sasa kwa mzee Maganga pamoja na mzee mwenzake mzee Chiza, wao waliendelea tu kupanga mipango yao mibaya kumuhusu kijana Jeta. Na huyu mtoto mzee mwenzangu anasema kabisa kwamba kama tusipomuua mapema basi tunaweza kupoteza kila kitu. Alikuwa anazungumza pale mzee Maganga, na mzee Chiza akazungumza pia. Lakini wewe ndiye ambaye ulikosea ile jana. Ungemwacha abaki pale pale ili kusudi wachawi wamcheze usiku. Alafu hakuna ambaye anaelewa masharti mapya ya kijiji. Lazima mzimu wa babake ungemtokea. Hapo angezungumza nao na sasa tusingekuwa naye tena. Alikuwa anazungumza pale mzee Chiza. Mzee Maganga alishusha pumzi na kisha kuzungumza. Lakini tatizo ni kwamba mwanangu Maneno alimuona wakati anakuja kijijini. Maneno ndio aliniambia kwamba Jeta amerejea kijijini na akaniomba nikamsaidie. Si unajua tena wale ni marafiki wakubwa wale. Kwa hivyo nilifanya kwa ajili ya mwanangu Maneno ili kusudi aondoe hofu dhidi yangu. Na hivyo nafikiri kwamba mtoto wako Maneno hatakuja kujua kama wewe ni mtu mbaya? Mzee Chiza alikuwa anauliza pale swali. Mzee Maganga alikaa kimya tu na huku alikuwa anampatia mzee Chiza nafasi nyingine ya kuzungumza. Ni lazima mtoto wako Maneno atakuja kujua tu kuhusu wewe ni nani. Cha kufanya hapa, usiendekeze huruma hata mara moja. Kumbuka kwamba huruma yako itakuponza siku moja na tutashindwa kabisa kupambana na uchawi mweusi. Alikuwa anazungumza pale mzee Chiza, na mzee Maganga akajibu. Nimekuelewa vizuri kabisa mzee mwenzangu. Ni vizuri kama umenielewa. Mzee Chiza alikuwa anazungumza vile. Mzee Maganga pamoja na mzee Chiza wakaingia kwenye soga nyingine. Walikumbushana mambo mengi kweli kweli, hasa kipindi cha ujana wao. Mzee Maganga alisikika alikuwa anazungumza.
Wakati wa ujana nakumbuka vizuri ulikuwa domo zege. Hata huyu mke wako wa sasa unakumbuka vizuri kabisa kwamba nilikutongozea mimi. Alikuwa anazungumza vile mzee Maganga na huku alikuwa anacheka. Hebu jamaza bwana mzee Maganga. Mimi na wewe ni wale wale tu. Walishindwa kabisa kumchukua mke wa Gregory mamake na Jeta mara baada ya Gregory kufariki, kisa tu unashindwa kumtongoza vizuri. Na yule mimi sikuwa nampenda bwana. Na kama ningekuwa nampenda kweli kweli lazima ningetia nanga pale. Alikuwa anazungumza vile mzee Maganga. Mzee Chiza alitabasamu na kisha kuzungumza. Hebu tuachane kwanza na hizi mada, kwa sababu mke wangu amekaribia kurejea hapa kutoka sokoni. Asije kukuta tunapayuka siri zetu za zamani hapa ikawa so. Basi leta bao tucheze. Mzee Maganga alizungumza vile. Hayo ndiyo maneno sasa mzee mwenzangu. Nikikufunga tu lazima utaninunulia kawa leo. Haina shida kabisa. Wewe leta bao tucheze. Mzee Chiza alisimama na kisha aliingia ndani kwa ajili ya kwenda kuleta bao ili kusudi wapate kucheza. Tukielekea upande wa pili katika kijiji cha Utambi, Lea pamoja na rafiki yake Amina walifanikiwa kufika mpaka ilipo nyumba ya mpenzi wake na Amina. Nyumba hiyo ilikuwa ni ndogo iliyojengwa kwa muundo wa duara na juu zilikuwa zimeezekwa nyasi ambazo hizi zilikuwa zinaipendezesha nyumba hiyo na kuifanya kuwa ni nyumba ya kipekee miongoni mwa nyumba tatu ambazo zilikuwa zinafuatana nayo. Lea akasimama mara baada ya kufika. Wewe nenda basi, mimi nakusubiri hapa hapa. Alikuwa anazungumza vile Lea. Amina akajibu na huku alikuwa anaachia tabasamu. Hakuna shida basi, natumia dakika chache tu nitoke. Si unajua tena nimemisi yale mambo yetu yale. Wewe nenda bwana. Asubuhi asubuhi tu unawaza ujinga tu wewe. Alikuwa anazungumza vile Lea na huku alikuwa anasogea chini ya mti uliokuwa karibu na njiani. Amina alipiga hatua mpaka ulipo mlango wa kuingilia ndani ya nyumba ambayo alikuwa anasema kwamba mpenzi wake ndio alikuwa anaishi. Akiwa amesimama mlangoni, moyo wake ulikuwa unarukaruka kweli kweli, na ilikuwa ni mara baada ya kusikia sauti ya mwanamke na mwanaume walikuwa ndani ya nyumba. Amina alitega vizuri sikio lake, akasikia vicheko vya watu hao wawili vilikuwa vimeshamiri ndani, na tena mwanaume akisikika akiwa anazungumza kimahaba. Chakula chako ni kitamu sana mpenzi wangu. Unajua kupika kuanzia jikoni mpaka chumbani. Na kusema kweli kabisa nakupenda sana. Hiyo ilikuwa ni sauti ya mpenzi wake ilikuwa nasikika kutoka ndani. Amina akatamani kufungua mlango kwa nguvu, lakini akajikuta alikuwa anashindwa kabisa kufungua mlango mara baada ya kusikia sauti ya mwanamke. Sauti hiyo haikuwa nyingine kabisa masikioni mwake. Kwani mimi pamoja na mpenzi wako Amina nani zaidi? Mpenzi wake Amina alisikika ndani, alikuwa anajibu. Amina hana lolote bwana. Kwanza kabisa ananuka shombo kama samaki. Na tena leo akija nitamuacha hapa hapa mbele yako. Kweli kabisa kama ambavyo nazungumza Clement. Ndio, ni kweli kabisa mpenzi. Siwezi kabisa nikamwacha Maimuna cha utamu, alafu nikaenda kumuoa yule mbweha yule. Maneno ambayo alikuwa anazungumza bwana Clement ambaye ni mpenzi wake na Amina huko ndani yalikuwa yanazidi kumchoma zaidi Amina moyo wake. Akashindwa kabisa mpaka kufungua mlango na akawa amesimama kama mlingoti. Rafiki yake Leila hakuwa amemuona tangu mwanzo. Mara baada ya Lea kutupa macho mlangoni, ndipo sasa akamwona rafiki yake Amina alikuwa amesimama tu ameganda. Lea akashindwa kabisa kuelewa kulikuwa na kitu gani ambacho kilikuwa kimempata rafiki yake Amina. Alikohoa na huku alikuwa anasimama. Amina aligeuka kwa huzuni kwa Lea mara baada ya kusikia kikohozi chake. Machozi hayakuacha kabisa kumtoka kwenye mboni za macho yake. Lea aligundua kwamba huenda kutakuwa na tatizo kwa rafiki yake Amina. Alisogea haraka haraka mpaka pale ambapo alikuwa amesimama Amina. Ikabidi sasa amuulize kwa sauti ya chini kwamba kulikuwa na jambo gani. Amina hakujibu chochote. Akanyosha kidole pale ambapo kulikuwa na mlango wa kuingilia ndani. Lea alitega sikio ili kusudi aweze kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinamliza rafiki yake Amina. Macho ya Lea yakamtoka mara baada ya kusikia sauti za watu wawili walikuwa wanacheka kwa furaha ndani. Sauti hizo hazikuwa ni geni kabisa pia kwa Lea.
Alimgeukia rafiki yake Amina na huku alikuwa na jaziba kama yeye ndio alikuwa amefanyiwa vile. Amina, acha kulia na kisha tuingie ndani. Ni kwa nini Maimuna akufanyie kama hivi na wakati ni rafiki yetu na anajua kabisa kwamba Clement ni mpenzi wako? Lea alikuwa anazungumza vile kwa kimuhemuhe na alikuwa anataka waingie ndani ili kusudi wakafanye fumanizi. Lakini sasa Amina alitikisa kichwa kushoto na kulia, ikiwa ni ishara ya kwamba alikuwa akubaliani na wazo la Lea ambalo alikuwa ametoa. Lea akamshika Amina mashavu yake kwa mikono miwili na kisha akazungumza. Amina, amka shogangu. Tumewakuta katika eneo la tukio kabisa. Tuingie tuwafumanie, unasubiri kitu gani sasa? Alikuwa anazungumza vile Lea. Amina akajiondoa taratibu katika mikono ya Lea na kisha alianza kutembea kwa unyonge kuondoka katika eneo hilo. Lea alikuwa anatamani sana kuuparamia mlango kama yeye ndio ambaye alikuwa amemfumania mpenzi wake. Lea alikuwa anatamani sana kuuparamia mlango, yani awe yeye ndio kama anamfumania mpenzi wake. Lakini sasa hata yeye alishindwa. Alibaki alikuwa anatukana tu moyo moyo. Shenzi kabisa. Amina hakutaka kabisa kukaa katika eneo hilo. Alianza safari ya kurejea Ikulu. Lea akamkimbilia nyuma nyuma rafiki yake ambaye alikuwa amepigwa na kitu kizito. Kwanza kabisa kumkuta mpenzi wake Clement akiwa na mwanamke mwingine, alafu amesikia maongezi mabaya dhidi yake wakiwa wanamzungumzia. Hakuna kitu ambacho kilikuwa kimemuuma zaidi ya Amina kama kusikia hajiwezi kitandani, na tena eti alikuwa ananuka shombo. Amina, hebu simama kwanza shoga yangu. Lea alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamshika mkono rafiki yake Amina. Acha kulia Amina, sawa? Hasira zako inatakiwa ukazimalizie kwao. Twende tukawafumanie ndani pale pale na kisha tuwapige. Ama wewe unaonaje? Lea alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anamtazama Amina usoni. Amina hakujibu chochote, aliendelea tu na safari yake na huku alikuwa analia. Lea akamfuata tena Amina, akasimama mbele yake. Amina, kwani yule Maimuna anakuzidi kitu gani wewe? Kwanza yule ananuka shombo tu. Alikuwa anazungumza vile Lea. Mara baada ya Amina kusikia neno shombo ndio akazidisha kulia zaidi. Lea ilikuwa ni kama vile alikuwa anamtonesha kidonda chake kibichi ambacho alikuwa ametoka kufanywa upasuaji dakika chache zilizopita. Amina, nimekosea wapi sasa mpaka unazidi kulia? Lea alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anashangaa sana kuona vile Amina alikuwa anazidisha kulia na tena alikuwa analia kwa nguvu zaidi tofauti na vile ambavyo alikuwa anazidi mwanzo. Amina alizidi kukimbia mbio kama kichaa. Mapenzi yalikuwa yanamuuma sana Amina, hasa mara baada ya kumkuta yule ambaye anampenda kwa dhati, eti yuko na mpenzi wake ambaye alikuwa anampenda. Lea akaanza kumkimbiza rafiki yake Amina kwa sababu alikuwa anakimbia bila hata kuwa na mwelekeo sahihi. Alikuwa ameacha njia ya kwenda Ikulu na kuanza kutokomea ndani ya mashamba ya watu. Tukirejea tena upande wa pili katika kijiji cha Mpepo, Bwana Jeta alikuwa bado ameshindwa kabisa kupiga hatua hata moja tangu rafiki yake Maneno amechukuliwa na mrembo Karen kiuchawi. Jeta alikuwa anajaribu sana kupaza sauti na isitoke. Iliyotoka ilikuwa ni ile ambayo ilikuwa inafanana tu na sauti ya bubu. Na kila pale ambapo alikuwa anajaribu kutamka neno lolote, alikuwa anajikuta alikuwa anaishia kutamka maneno kama bubu. Jeta akaanza kulia tu kwa sababu hakuona kabisa msaada wowote tangu rafiki yake Maneno apotee. Jeta alikuwa amesimama kwa muda mrefu mpaka miguu yake ikawa imeanza kuishiwa nguvu. Akiwa amesimama tu asijue kabisa msaada utatokea wapi. Alihisi kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinamgusa nyuma ya shingo yake. Kitu hicho kilikuwa ni kama nyasi zinavyomgusa binadamu. Jeta alikuwa anajipangusa kwa mkono wake wa kushoto kila pale ambapo alikuwa anahisi kuna mguso wa nyasi nyuma ya shingo yake. Jeta alijipangusa kama mara tatu, ndipo sasa alitamani kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinampapasa kila mara. Jeta akaamua kugeuza shingo yake kusudi atazame nyuma. Taratibu aligeuza shingo na huku alikuwa na hofu kubwa katika moyo wake. Wahenga wanasema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Uso kwa uso Jeta alikutana na nyoka mkubwa kweli kweli, na huku alikuwa ameelekeza kichwa kwake. Nyoka huyo alikuwa ni mweusi ti kama kiwi.
Ukubwa pamoja na urefu wake haukuwa unaelezeka kabisa, kwa sababu alikuwa amejiringisha kwenye tawi za miti, na vitu ambavyo vilikuwa vinamgusagusa Jeta shingoni yalikuwa ni manyoya pamoja na ndevu ambazo zilikuwa zimechongoka pembeni mwa mdomo wa nyoka huyo. Jeta alijitahidi kweli kweli kupiga kelele za kuomba msaada, lakini hakuna sauti yoyote ambayo ilikuwa inatoka. Kukimbia alikuwa hawezi kwa sababu alikuwa amefungwa kichawi na Karini. Nyoka alikuwa anazidi kujivuta, akapanua mdomo wake na huku ulimi wake ulikuwa anacheza cheza mdomoni. Jeta alishindwa kabisa kuvumilia, akajikuta alikuwa anajikojolea pale pale. Nyoka hakuwa na haraka kabisa ya kumtafuna bwana Jeta. Alikuwa anazidi kuachama mdomo wake mpaka ulikuwa mithili ya pipa la kuhifadhia maji. Jeta aliyatoa macho yake pima kwa sababu kifo kilikuwa mlangoni kinamnyemelea. Jeta alikuwa anatokwa na jasho jembamba katika mwili wake wote, na huku mapigo yake ya moyo yalikuwa yanakwenda mbio. Tukielekea tena upande wa pili katika kijiji cha Utambi, Mama Lulu alipotoka kumpatia mfalme uji akarejea tena kule jikoni ambako alikuwa amewaacha wamama wenzake. Aliwakuta walikuwa wamekaa kwenye viti vyao, lakini nyuso zao zilikuwa zinaonyesha kulikuwa na mambo ambayo alikuwa anateta. Mama Lulu alipita ndani na kisha aliweka vyombo vile ambavyo alikuwa ametoka navyo kwa mfalme. Ikabidi sasa waulize wenzie, jamani, vipi tena, kuna jambo gani ambalo linawatatiza? Maana naona kabisa kwamba sura zenu zinaonyesha kama kuna jambo. Alikuwa anauliza pale swali Mama Lulu, na Mama Kevin akajibu, ni kweli kabisa kuna jambo Mama Lulu. Unajua mimi pamoja na Mama Irene hapa tulikwenda kugawa uji kwa watumishi wengine mara baada wewe kwenda kwa mfalme. Lakini sasa hawa watoto hatujaona kabisa mpaka muda huu, hata sijui wameelekea wapi. Watoto gani ambao wanazungumzia? Mama Lulu alikuwa anauliza pale swali. Lea pamoja na Amina. He? Wamekwenda wapi sasa wakati leo ni zamu yao ya kuandaa chakula cha mchana? Tatizo la mabinti wa siku hizi wanadharau sana. Ona sasa muda wa kuandaa chakula cha mchana umefika na wao hawapo. Hivi Malkia akilijua hili jambo si watapata adhabu kali sana hawa watoto? Alikuwa anazungumza vile Mama Kevin. Mama Lulu aliguna kidogo na kisha akazungumza. Mimi naona kwamba kama watachelewa basi tuwasaidie tu. Hao ni kama watoto wetu wa kwanza. Inata we. Ishia hapo hapo kabisa Mama Lulu. Wale watoto wana mdomo mchafu sana, siwezi kabisa kukaa hapa kwa ajili yao kuwasaidia kupika. Mimi naondoka kwa sababu zamu yangu imeshakwisha. Watajua wenyewe kabisa na adhabu kama watapata itakuwa ni safi tu. Mama Kevin alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaanza kukusanya kila kitu chake. Hakutaka kabisa kubaki hapo kwa ajili ya Lea pamoja na Amina. Mama Kevin alitoka jikoni na kuanza kuondoka. Mama Lulu alimtazama Mama Irene na kisha akamuuliza, vipi unabaki? Siwezi kabisa kubaki. Hata mimi pia niko na kazi zangu. Siwezi kubaki hapa nikawasaidia watoto ambao hawana adabu kabisa kwa wazazi wao. Mama Irene alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anasimama. Alichukua kikapu chake na kisha alitoka jikoni mbio mbio. Alikuwa anamuwahi Mama Kevin. Mama Lulu alishusha pumzi na kisha kuzungumza. Hawa watoto kusema kweli kabisa nawaonea huruma sana. Ingawaje ni kweli kabisa wamenikosea mno, lakini siwezi kuwafanya hivi. Na tena ukizingatia kwamba mimi ndio mkuu wa wapishi hapa Ikulu. Wacha niwasubirie tu. Alikuwa anazungumza vile mwenyewe Mama Lulu, na kisha alianza kuandaa mboga ya mchana kwa ajili ya mtukufu mfalme pamoja na malkia. Yeye hakuwa na kinyongo kabisa dhidi ya Leila pamoja na Amina. Aliamua kuwasaidia tu. Mama Kevin pamoja na Mama Irene wao walifika mpaka getini. Walimkuta mlinzi Bwana Omari alikuwa anacheza mziki. Walisimama mbali kidogo na alipo mlinzi Omari. Huyu amekuwaje leo jamani? Mbona anacheza cheza ovyo tu tena kwa mfalme? Ona anavyozungusha kiuno jamani.
Mama Kevin alikuwa anazungumza vile kwa kustaajabu na huku wote walikuwa wanacheka. Hebu sisi twende zetu bwana. Mama Irene alikuwa anazungumza vile. Mama Kevin pamoja na Mama Irene walipiga hatua mpaka kwa Omari. Mlinzi Omari alikuwa biza tu anacheza mziki mpaka jasho lilikuwa linamtoka. Cha ajabu ni kwamba hakuna mdundo wala ala yoyote ya mziki ambayo ilikuwa inasikika, kumaanisha kwamba labda alikuwa anacheza kuifuatisha hiyo ala ya mziki. Yeye alikuwa anacheza kurukaruka tu. We Omari, wewe Omari. Mama Kevin alikuwa anapaza vile sauti. Omari hatimaye sasa alisimama. Naona unacheza ngoma za utambie, hebu tufungulie geti si tuondoke. Mama Kevin alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anasogelea geti. Omari akachukua rungu lake na huku alikuwa ametoa macho yake akaanza kumsogelea Mama Kevin, na hatimaye sasa Omari akazungumza kwa sauti ambayo imejaa mtetemo. Wewe ni nani mpaka unizimia ngoma yangu ambayo nilikuwa nacheza hapa? Omari alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa ananyanyua rungu lake. Mama Kevin mara baada ya kuona kwamba Omari alikuwa anamsogelea na tena alikuwa amenyanyua rungu lake juu, alihisi kabisa kwamba Omari alikuwa anamtania. Mama Kevin akamwambia Mama Irene, huyu mtoto jamani, naona kama ameanza matani na sisi. Sijui hata leo kuna kitu gani. Lea pamoja na mwenzake Amina wametudharau sana. Huyu naye tena anarudia yale yale. Ama wanatuona kwamba tunalingana nao? Alikuwa anazungumza pale Mama Kevin. Mama Irene alicheka na huku alikuwa anashika kiuno kwa sababu alikuwa anamshangaa kweli kweli Omari. Wakati Mama Kevin akiwa amejisahau, alishtuliwa na mlio wa rungu lililotupa pembeni na pale ambapo alikuwa amesimama. Omari alikuwa amemtupia rungu Mama Kevin, lakini kwa bahati nzuri lilikuwa limepita pembeni. Taa nyekundu ikawaka kichwani kwa Mama Kevin pamoja na Mama Irene. Ndipo sasa walipogundua kwamba lazima kutakuwa na tatizo kwa Omari. Omari akainama chini, akabeba mawe madogo madogo ambayo yalikuwa ni kama matano, akaanza kuwaponda Mama Irene pamoja na Mama Kevin. Varangati likaanza ikulu. Kelele za kuomba msaada zikaanza kusikika kutoka kwake na mama hawa wawili. Wakajikuta walikuwa na vitupa vitu vyao walivyobeba, ikiwa ni pamoja na vikapu, na huku alikuwa anakimbia kuomba msaada. Mama Irene pamoja na Mama Kevin walikuwa wanapiga kelele kuomba msaada, lakini Omari alikuwa anazidi kuwakimbiza tu kila pale ambapo alikuwa anaelekea. Sauti za kuomba msaada zikapenya masikioni kwa watumishi wa kiume waliopo ikulu. Wakatoka na huku alikuwa amebeba mikuki pamoja na mishale. Wanaume kama 10 wakatoka na huku alikuwa amejiandaa vizuri kabisa. Hata wao walipotoka hawakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Ilikuwa ni mara baada ya kumkuta Omari alikuwa anawafukuza wamama wawili, na tena alikuwa anawarushia mawe kabisa. Kelele zile zilipenya mpaka ndani kwa Mama Lulu. Alitoka mbio jikoni mpaka eneo la tukio ambapo aliwakuta walinzi wengine wa mfalme walikuwa wamemzunguka Omari. Alafu Mama Irene pamoja na Mama Kevin walikuwa wamesimama mbali na huku alikuwa anapumua mithili ya simba aliyetoka mawindoni. Mama Irene pamoja na Mama Kevin walipomwona Mama Lulu wakakimbia mpaka pale ambapo alipo. Mama Lulu akawauliza kulikuwa na jambo gani? Kidogo tufe Mama Lulu. Mungu mkubwa. Mama Irene alikuwa anamjibu vile na huku alikuwa anakaa chini. Hebu nieleze kwanza. Kabla hata Mama Lulu hajauliza swali, Malkia akatoka nje na akaelekea mpaka pale ambapo alikuwa amemzunguka Omari. Mavazi ya Malkia awamu hii yalikuwa ni yenye heshima tofauti na mwanzo. Alikuwa amevaa gauni la kitenge vizuri kabisa pamoja na taji kichwani. Upande wake wa kushoto na kulia aliambatana na walinzi wawili, alafu nyuma yake kulikuwa na binti ambaye huyu alikuwa anahusika na kumremba Malkia kila dakika. Malkia Penina alipaza sauti kuuliza kwamba kulikuwa na kitu gani. Mlinzi mmoja alisogea kwa Malkia, akainamisha kichwa chake na kuzungumza. Mtukufu Malkia, mlinzi Omari amebadilika tabia ghafla. Ameanza kuwatupia mawe Mama Kevin pamoja na Mama Irene. Alikuwa anazungumza pale mlinzi mmoja. Malkia Penina alishusha pumzi ndefu na kisha kuzungumza. Sasa ni kwa nini mmemzunguka bila kumkamata? Hamuoni kama mnaleta kelele ikulu na wakati mfalme ana...
Malkia alikuwa anataka azungumze jambo lakini alisita kidogo. Hebu mkamateni kwanza alafu afungwe jela ya mateso. Sawa mtukufu Malkia. Mlinzi alikuwa anajibu vile na kisha alinamisha kichwa chini kwa mara nyingine tena, alafu akawageukia walinzi wenzake waliokaa makini wakiwa wamemzunguka Omari. Mlinzi yule alitoa amri. Mkamateni Omari na kisha mkamfunge ndani ya chumba cha mateso. Walinzi walianza kumsogelea Omari taratibu. Omari alianza kuwatishia kwa kuwatupia mawe, kitendo ambacho hata Malkia alibaki akiwa mdomo wazi, kwa sababu alikuwa anamjua vizuri kabisa Omari kwamba alikuwa ni mtu mtiifu siku zote na hakuwa ni kijana ambaye alikuwa na makuu. Sasa inakuwa vipi leo anaonekana kubadilika ghafla kama hivi? Wahenga wanasema kwamba mbio za sakafuni huishia ukingoni. Ingawaje Bwana Omari aliwatishia na kuwaponda mawe walinzi wenzake, lakini hakufua dafu kabisa, kwa sababu alimzidi maarifa, wakamkamata mpute mpute na kumpeleka ndani ya chumba cha mateso. Jambo hilo likawaacha mdomo wazi watu wote ambao walikuwa ikulu wakati ule. Malikia akarejea ndani mara baada ya Bwana Omari kufungwa ndani ya chumba. Wakati Malikia ametoka, Mama Lulu aliwageukia wenzake Mama Irene pamoja na Mama Kevin. Kulikuwa ni tena? Mama Lulu alikuwa anauliza vile swali. Tumemkuta Omari akiwa anacheza mziki pale getini. Tukajua kwamba leo ana furaha sana isiyokuwa na kifani. Si nikasogea karibu yake ili kusudi atufungulie geti. Saa ngapi asianze kututukana na kututupia mawe? Timbwili ndio likaanzia pale. Mama Kevin alikuwa anajibu vile. Jamani, mwanangu Omari atakuwa amepatwa na kitu gani sasa? Mama Lulu alikuwa anauliza vile na huku alikuwa anatikisa kichwa. Kusema kweli kabisa hata sisi hatuelewe kabisa dada. Mama Irene alikuwa anajibu vile. Wakiwa wamesimama tu nje ya jiko, mazungumzo yao yakakatishwa na harufu ya mboga kuungua. Mama Lulu alishtuka mara baada ya kusikia harufu hiyo. Hey, jamani, nimeunguza mboga. Mama Lulu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anakimbia mpaka ndani ya jiko, na huku Mama Irene pamoja na Kevin walikuwa wanamfuata kwa nyuma. Mama Lulu akaipua mboga jikoni na kisha kuifunua na kukuta ilikuwa imeungua kwa sababu moto ulikuwa ni mkali sana. Da, mboga pendo ya mtukufu Malkia na mfalme imeungua jamani. Hata sijui nifanye kitu gani. Mama Lulu alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ameshikilia kiuno. Mama Irene pamoja na Mama Kevin waliingia jikoni na kumkuta Mama Lulu alikuwa anaitazama mboga iliyoungua kwa masikitiko makubwa sana. Mama Irene akazungumza. Na leo inaonyesha kwamba ni siku mbaya sana kwetu. Haswa nahisi kabisa wale watoto ndio wamesababisha siku iwe mbaya kiasi kama hiki. Mama Kevin alikuwa anadakia vile. Mama Lulu akaingilia maongezi naye. Hapana jamani, msiwe na imani kama hizo. Cha msingi hapa ni kuandaa mboga nyingine tu basi. Basi sawa, tutakusaidia kuandaa. Mama Kevin alikuwa anazungumza vile. Mnisaidie, kwani mmegairi kwenda makwenu ama? Mama Lulu alikuwa anauliza vile kwa mshangao. Mimi hata siende nyumbani, nisijepatwa na tatizo zito huko mbeleni bure. Hizi ni dalili tosha kabisa kwamba inatupasa tubaki hapa hapa leo. Labda kama Mama Irene ndo ataenda nyumbani. We, hata mimi siende nyumbani. Basi kama nyote hamwendi nyumbani, basi njooni tusaidizane kuandaa chakula cha mchana jamani. Huenda ni kweli kabisa kuna jambo zuri ambalo linatujia katika upande wetu. Ama nyinyi mnasemaje? Ni kweli kabisa kama ambavyo nasema. Mama Irene alikuwa anazungumza vile. Mama Irene, Mama Kevin pamoja na Mama Lulu walianza kuandaa chakula cha mchana. Ingawaje zamu ya kuandaa chakula cha mchana kwa siku hii ya leo ilikuwa ni ya Lea pamoja na Amina. Lakini mpaka sasa Lea pamoja na Amina haikuwa inajulikana kabisa wapi ambapo alikuwepo. Tukielekea katika upande wao Lea pamoja na Amina, Amina hakufika mbali, akawa amechoka kukimbia. Alikaa chini ya mti mkubwa na huku alikuwa anaangua kilio. Rafiki yake Lea hakumkatia tamaa kabisa, na yeye akawa amefika katika eneo ambalo alikuwepo Amina. Lea alichuchuma mbele ya Amina ambaye alikuwa amejikunyata kama mtoto mdogo aliyetelekezwa na wazazi wake msimu wa njaa kali, na kisha akazungumza naye. Jikaze tu basi rafiki yangu, Naamini kabisa kwamba Clement hakuwa ni mwanaume sahihi kwako. Alikuwa anazungumza pale Lea na huku alikuwa anamshika begani Amina. Simama tuondoke basi, sehemu hii sio salama kabisa kwetu. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Lea. Amina alikubali wito wa rafiki yake Lea. Ni kweli kabisa walianza kurejea taratibu kutoka kule mashambani ambapo Amina alikuwa amekimbilia. Amina hakuacha kabisa kuangua kilio cha uchungu mkubwa kila ambapo alikuwa anakumbuka kule ambako alikuwa ametoka na mpenzi wake Clement, ndio alikuwa anazidi kuumia maradufu zaidi. Kwa sauti ya kwikwi Amina akazungumza, wazazi wangu wanajua kwamba wiki ijayo atakuja kunichumbia. Leo nikiwaambia haya yaliyotokea hata sijui itakuwaje. Ni kwa nini lakini Clement umenifanyia kama hivi mimi? Alikuwa anazungumza pale Amina na huku alikuwa anaendelea kulia. Lea ilibidi sasa apate kazi ya kumbembeleza rafiki yake Amina. Walifika mpaka kwenye njia ambayo ilikuwa inatoka na kuelekea kwa Mfalme Malangu. Alafu nakumbuka kwamba leo ni zamu yetu ya kuandaa chakula cha mchana. Alikuwa anazungumza vile Lea. Kauli yake Lea ikamshtua kweli kweli Amina, akajikuta alikuwa anapata ahueni ghafla. Amina alitoa macho kwa mshangao. Mungu wangu, ni kweli kabisa ilikuwa ni zamu yetu ya kuandaa chakula leo. Alikuwa anazungumza vile Amina na huku alikuwa anashika kichwa kwa mshangao. Hebu tuende basi tuwahi sasa hivi kuandaa chakula. Lea alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anatangulia mbele, lakini Amina alikuwa amesimama tu barabarani. Lea ikabidi sasa ageuke. Vipi tena, mbona umesimama? Twende haraka tukawahi kupika chakula. Mimi naona wazi kabisa kwamba tunajipeleka wenyewe kwenye adhabu. Malkia anajua kabisa kwamba hawezi kutuacha salama. Amina alikuwa anazungumza vile na huku ilikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na hofu dhidi ya Malkia. Ni bora tatufike kuliko kutokuonekana kabisa. Adhabu naamini kabisa kwamba zitakuwa tofauti. Mimi naomba tuende mbio mbio tu tuwahi kule tujue kitu gani ambacho tutakutana nacho. Lea alikuwa anazungumza pale kumshawishi mwenzake Amina. Amina alikubali. Basi Lea pamoja na mwenzake Amina wakaanza safari kuelekea nyumbani kwa mfalme. Ikumbuke kwamba watu hawa wawili walikuwa ni wapishi kwenye jumba la kifalme, lakini mpaka muda huu hawakuwa kazini. Walikuwa wamekwenda kumwona Clement mpenzi wake na Amina. Lakini sasa kile ambacho walikuwa wameambulia huko yalikuwa ni majonzi tu. Amina pamoja na Lea walianza kukimbia mbio ili kusudi wawahi kwa mfalme. Amina alikuwa mbele, halafu Lea alikuwa anafuata kwa nyuma. Wakiwa katikati ya safari yao, ghafla Amina akasimama mara baada ya kukutana na watu ambao alikuwa anawajua. Watu hawa walikuwa ni vijana wawili waliojazia miili yao kwa marefu na mapana, vifua vyao vilikuwa wazi, halafu begani walikuwa wamebeba kuni ambazo walikuwa wametoka kuzikata. Amina aliwatazama kwa hasira watu hawa, lakini wao walikuwa wanaonyesha tabasamu, hasa kijana mwenye rangi ya maji ya kunde. Lea na yeye alikuwa amefika hapo ambapo alikuwepo Amina na hawa vijana wawili. Kijana mwenye rangi ya maji ya kunde akazungumza. Nimefurahi sana kusema kweli kabisa kukutana na nyinyi. Bila shaka mlikuwa ni wageni wangu, lakini hamjafanikiwa kunikuta. Nilikuwa nimekwenda kukata kuni. Kijana mmoja alikuwa anazungumza vile, lakini Lea akadakia pale pale. Kelele mshenzi wewe. Mbwa kasoro mkia kabisa wewe. Unapata wapi ujasiri wa kusimama mbele yetu? Umemuumiza rafiki yangu alafu kaamua kutafuta njia ili kusudi uonekane kwamba hujafanya chochote, mpumbavu wewe. Shemeji, kwa nini nimefanya kitu gani jamani? Alikuwa anazungumza vile kijana huyu kwa sauti ya huzuni. Clement, acha ujinga wako wewe. Ulichomfanyia rafiki yangu Amina inatosha. Eti nilikuwa nimekwenda kukata kuni, mbwa kabisa wewe. Unamuumiza kwa makusudi kabisa rafiki yangu. Hebu ondoka hapa mbele yetu. Lea alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli, kwa sababu alikuwa anajua kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea. Huyu kijana ambaye alikuwa anaongelesha hapa alikuwa ni Clement, mpenzi wake na Amina. Clement alishusha mzigo wa kuni kichwani na kisha alimsogelea Amina ambaye yeye macho yake yamekuwa mekundu kutokana na kulia kwa muda mrefu. Mpenzi wangu Amina, eti nimekukosea kitu gani mama? Clement alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya huzuni kweli kweli. Amina alicheka na huko machozi alikuwa anamtoka.
Clement, kwa masikio yangu kabisa nimekusikia ukiwa na mwanamke nyumbani kwako. Usiniletee kabisa maigizo hapa. Ulisema kwamba utanichumbia na kumbe unatoka na Maimuna. Alikuwa anazungumza pale Amina na kumfanya Clement kudua. Unasema kwamba natoka na Maimuna? Jamani, mimi na Maimuna wapi na wapi Amina? Alafu isitoshe nilikuwa polini tangu asubuhi. Kama huamini muulize Ahmed, huyu hapa nilikuwa naye huko porini tunakata kuni. Alikuwa anazungumza vile bwana Clement. Lea akasogea mpaka pale ambapo alikuwa amesimama Amina pamoja na Clement. We baba, naomba usitufanye kabisa sisi ni vichaa sawa. Kila kitu ambacho mlikuwa mnazungumza kule chumbani kwako tumekisikia. Na tena una bahati sana Amina hakutaka kabisa kukufumania ndani. Ningekukata hicho kikojoleo chako pale pale. Mshenzi kabisa wewe. Alikuwa anazungumza vile Lea, rafiki yake na Clement ambaye wameongozana pamoja, alishusha mzigo wa kuni na kisha alipiga hatua mpaka pale ambapo alikuwa amesimama Amina, Lea pamoja na Clement. Ahmed alikuwa ni mtu mpole siku zote na alikuwa ni mwenye sifa nzuri sana hapa kijijini. Alipofika sasa akazungumza. Jamani, mbona Clement nilikuwa naye pamoja huko porini tunakata kuni shemeji? Una uhakika kweli uliyemsikia akizungumza huko chumbani alikuwa ni Clement? Alikuwa anauliza pale swali ya Ahmed. Lea akamgeukia sasa huyo Ahmed. Yaani wewe naye unajikutaka ni mtu wa dini siku zote wewe. Na unajua kutetea maovu. Hebu tokeni hapa. Rafiki yangu Amina ataolewa hata na mtu mwingine. Bora hata aolewe na mbuzi tu kuliko kuolewa na huyu kahaba hapa. Alikuwa anazungumza vile Lea. Lea, lakini unakuelekea utakufuru unajua. Muogope Mungu Lea. Ahmed alikuwa anadakia vile. Lea alishika kwa dharau kidogo na kisha akazungumza. Eti nitamkufuru Mungu? Kama wewe ni mshika dini basi anza kwanza kumfundisha huyo rafiki yako kahaba aache umalaya. Na inatakiwa umfungishe ndoa na Maimuna na sio Amina. Alikuwa anazungumza vile Lea na kisha akamshika mkono Amina wakati kuondoka. Amina, twenzetu. Achana kabisa na huyu kahaba, anajikuta mjuaji sana. Yaani mtu ametoka kulala na mwanamke huko alafu anatuvizia barabarani eti nilikuwa kukata kuni porini. Mbwa kabisa huyu. Alikuwa anazungumza vile Lea. Lea pamoja na Amina waliondoka bila hata kugeuka nyuma. Clement alianza kumuita Amina kwa uchungu, lakini Amina hata hakutaka kuitika. Clement alibaki alikuwa anawatazama tu Lea pamoja na Amina walikuwa wanatokomea zao. Ahmed akamsogelea rafiki yake Clement. Pole sana rafiki yangu. Huenda watakuwa na kujaribu tu. Wewe kuwa na amani. Hapana kabisa Ahmed. Kusema kweli kabisa, tangu nianze kuwa na Amina katika mahusiano, sijawahi kabisa kumuona akiwa na sura aliyokuwa nayo leo. Hapa naona kabisa kwamba hakuna utani wala nini. Itakuwa ni kweli kabisa kuna mtu amempelekea umbea. Lakini hata hivyo mimi sijawahi kabisa hata kumtongoza Maimuna. Inakuwa vipi sasa uchumba wangu uingie dosari mapema kama hivi? Alikuwa anazungumza vile Clement kwa huzuni kweli kweli kwamba yeye alikuwa hajatoka kabisa kimapenzi na huyo Maimuna. Ahmed akamshika bega rafiki yake na kisha akazungumza. Basi mimi nitajitahidi sana kuzungumza na Amina leo mara baada ya kazi zao kwa mfalme. Naamini kabisa kwamba atakuelewa. Sawa, kusema kweli kabisa nitashukuru sana. Basi sawa, beba kuni tuondoke. Ahmed pamoja na Clement walibeba mizigo yao ya kuni na kisha waliendelea tu na safari, lakini Clement hakuwa na furaha tena kama mwanzo. Mawazo yake yalikuwa kwa Amina tu, mwanamke ambaye alikuwa anampenda kuliko mwanamke yeyote yule. Sasa hapa tunajiuliza swali, yule ambaye alikuwa anazungumza na mwanamke kule nyumbani kwa Clement alikuwa ni nani? Ikiwa Clement mwenyewe alikuwa anakataa kabisa kwamba hakuwa yeye. Penzi la Clement pamoja na Amina ni miongoni mwa maua machache ambayo yalikuwa na shamili vyema kabisa hapa kijijini. Walikuwa wanapendana sana mpaka kufikia hatua ya kutambulishana kwa wazazi wao. Lakini pia bwana Clement alikuwa amedhamiria kupeleka mahali nyumbani kwao na Amina ili kusudi aanze kuishi na Amina kihalali kabisa kama mke wake. Wiki ijayo ndio ilikuwa imepangwa kuenda kuchumbiana. Lakini sasa kwa bahati mbaya Amina alikuwa amesikia sauti ya Clement akiwa na mwanamke mwingine ambaye alikuwa ni Maimuna wakiwa ndani ya nyumba ya Clement.
Mbaya zaidi, ilikuwa inadhihirisha wazi kabisa kwamba wao walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu na walikuwa na mipango mibaya dhidi ya Amina. Mapenzi ya Clement pamoja na Amina hakuna hata mmoja ambaye hakuwa anajua hapa kijijini. Watu wote walikuwa wanajua jinsi vile ambavyo watu hawa wawili walivyokuwa wanapendana, na ndio maana walikuwa wamefikia hatua ya kuchumbiana kabisa. Clement alikuwa ni mwanaume mpole na mkimya siku zote, na kila kitu ambacho alikuwa anapanga kufanya alikuwa anamshirikisha Amina. Hata nyumba ambayo alikuwa anaishi kwa sasa walikuwa wamejenga pamoja na huyo mpenzi wake Amina. Ilikuwa Amina akileta mchanga basi Clement anajenga. Yaani mapenzi yao yalikuwa ni kama Romeo pamoja na Juliet. Lakini huku katika upande wao Lea pamoja na Amina, mara baada ya safari ya muda mchache walifika mpaka nje ya geti kula kuingilia kwa mfalme. Walishusha pumzi kwanza na kisha walisogelea geti. Lea akapaza sauti kumuita Omari ambaye ni mlinzi wa pale getini. Lea pamoja na Amina walitegemea kumuona Omari pale getini, lakini cha ajabu ni kwamba alikuja mlinzi mwingine kabisa ambaye na yeye alikuwa amevalia mavazi yanayofanana kabisa na yale ambayo alikuwa amevaa Omari mara ya mwisho. Mlinzi yule alipofika alisimama katika upande wa pili wa geti na kisha kuzungumza. Niwasaidie kitu gani? Alikuwa anauliza vile huyo mlinzi. Amina akasogea karibu. Sisi ni wapishi wa mfalme. Tulikuwa tumetoka kidogo, tuko na mambo yalikuwa yametokea. Tunaomba utufungulie geti. Sio kwamba siwafahamu, najua vizuri kabisa nyinyi, lakini hali ya hewa hapa Ikulu imebadilika kidogo. Naomba mnionyeshe vitambulisho vyenu ndipo mtaingia. Alikuwa anazungumza vile huyo mlinzi. Lea pamoja na Amina walianza kujipekua nguo zao. Alianza Amina akatoa mbao ndogo mithili ya biskuti, lakini ilikuwa na nembo ya mfalme, akamwonyesha mlinzi. Sawa, pita. Mlinzi alimfungulia Amina geti, lakini katika upande wake Lea mambo yalikuwa ndivyo sivyo. Kila alipokuwa anapekua hakufanikiwa kabisa kuona kitambulisho chake cha kuingilia getini. Amina akiwa amepita ndani akamuuliza Lea kwamba kitambulisho chake alikuwa ameweka wapi. Lea akiwa na hofu akajibu, lakini jamani, mbona nilikuwa nacho kitambulisho? Wacha kwanza nikitafute. Alikuwa anajibu vile Lea, na huku alikuwa anaendelea tu kutafuta kila sehemu. Aliingiza mikono yake katika matiti yake makubwa asione kitu. Kitambulisho hakikuwa kinaonekana. Lakini pia huku nyuma katika upande wao Ahmed pamoja na mwenzake Clement. Hatimaye sasa Ahmed na Clement walifika nyumbani kwa Clement. Walishusha mizigo ya kuni na kuipanga kando mwa nyumba. Mara baada ya hapo sasa Clement alitangulia mbele kusogelea mlango wa kuingilia ndani. Alipofika alitazama kufuli lake, aligeuza macho na wakawa wanatazamana na Ahmed. Kijana Ahmed alielewa ni nini rafiki yake alikuwa anawaza, akasogea mpaka pale ambapo Clement alikuwa amesimama. Usiwaze sana Clement, huenda watakuwa walikuwa wanatania tu, kwa sababu kufuli limefungwa kama ambavyo tunaliona hapa. Na wewe pia ulikuwa porini kukata kuni. Ondoa shaka kabisa ndugu yangu. Lakini sasa Ahmed, mimi nawaza kama wakiwa hawanitanii, ni nani ambaye amempelekea Amina umbea usiokuwa na maana? Alikuwa anauliza vile swali bwana Clement. Ahmed akampiga piga Clement begani na kisha akamtia moyo. Mapenzi yako pamoja na Amina hayawezi kabisa kuisha kamwe, na tena kienyeji tu kama hivi. Lazima tutakula nyama kwenye sherehe kaka, na kuhakikisha kabisa. Alikuwa anazungumza vile Ahmed na huku alikuwa anatabasamu. Clement akatoa funguo na kisha kuanza kufunga kufuli la mlango wake. Sasa bwana Clement. Naam Ahmed. Wacha mimi nikatafute kwanza mteja wa kuni mapema kabisa, ili kusudi jioni nimtafute Amina nizungumze naye. Hautaki kabisa hata kunywa maji jamani? Usijali kabisa Clement. Nikinywa maji nitachoka mapema. Basi sawa, wewe naenda katafute mteja anayeeleweka ili kusudi tupige pesa nzuri. Kuhusu hilo hakuna shaka kabisa bwana Clement. Nitakwenda kwa Mama Latifa pale, tukishindwa na bei basi nakwenda kwa Mama Lulu. Basi sawa ndugu yangu, lakini usiende kwa Mama Amina, Siwezi kabisa kufanya kazi na mama mkwe. Basi sawa, hakuna shida.
Ahmed aliondoka na kisha kumwacha rafiki yake Clement akiwa anaingia ndani ya kijumba chake kidogo ambacho alikuwa amejenga kwa udongo. Hii ndiyo nyumba ambayo walikuwa na mpango wa kuishi pamoja yeye pamoja na Amina mara baada ya kufunga ndoa. Tukielekea tena upande wa pili pale getini kwa mfalme, ilikuwa ni kama bahati tu Lea kufanikiwa kuona kitambulisho chake, na kumbe alikuwa amekificha kwenye nguo yake ya ndani. Lea akamwonyesha mlinzi kitambulisho na kisha alipita getini. Mara baada ya Lea kuingia ndani akamuuliza wale mlinzi swali. Lakini leo mbona ilikuwa ni zamu ya Omari kukaa hapa getini? Na wakati tunatoka hapa tulimwacha akiwa getini. Imekuwaje tena wewe ndio umekuwa hapa kama mlinzi? Alikuwa anauliza pale swali Lea. Sio wajibu wangu kukuambia kilichomkuta Omari ni kitu gani. Na kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watumishi wa hapa kwa mfalme, basi utajua tu kitu gani ambacho kinaendelea. Basi sawa. Lea alikuwa anajibu vile tu na huku alikuwa anatangulia mbele na kisha Amina alikuwa anafuata kwa nyuma. Walianza kupiga hatua kuelekea jikoni. Ili ufike jikoni ilikuwa ni lazima upite nyumba tatu ikiwemo nyumba ya mfalme. Ni kweli kabisa walipita nyumba ya kwanza wakapita nyumba ya mfalme, lakini wakiwa wamekaribia kufika jikoni, Lea alitupia macho mbele na kisha alishtuka kweli kweli. Akarejea nyuma haraka haraka na kisha kumvuta Amina kwa nguvu na kisha wakajibanza kwenye moja kati ya ukuta wa nyumba. Amina akamuuliza mwenzake Lea kwa sauti ya chini kwamba kulikuwa na kitu gani mpaka mvute kama vile. Nimemwona Malkia akiwa jikoni kule na tena anazungumza na Mama Lulu. Hapa najua kabisa kwamba itakuwa Mama Lulu anatusema kwa Malkia kwamba hatujapika mchana wa leo. Na hivi tuliwachamba ile asubuhi ndo itakuwa ni balaa. Watakuwa wanataka kulipiza kisasi. Alikuwa anazungumza vile Lea. Amina akajivuta taratibu ili kusudi ahakikishe kama kweli kile ambacho Lea alikuwa anazungumza. Hata yeye alinyong'onyea mara baada ya kumwona Malkia kweli kabisa alikuwa jikoni, na tena alikuwa amezungukwa na walinzi wake na yule binti ambaye alikuwa anahusika kumlemba Malkia muda wote. Amina akarejea taratibu pale ambapo alikuwa amesimama Lea. Aliweka mkono kifuani, mapigo yake ya moyo yalikuwa yanakwenda mbio kweli kweli, kwa sababu kusema kweli kabisa kivumbi cha Malkia walikuwa nakielewa vizuri. Wakiwa wamejificha kwenye moja kati ya ukuta kumhofia Malkia, mara ghafla walihisi mchakato wa hatua za miguu ya mtu alikuwa anatembea kuja katika eneo ambalo walikuwepo wao. Hofu ikazidi kuwatawala maradufu, kwa sababu kama wakikamatwa wanamchungulia Malkia watakuwa na kosa jingine tena la kujibu. Na wakienda jikoni sasa hivi watakutana na Malkia ambaye huyu walikuwa hawataki kabisa kuonana naye. Mbaya zaidi walikuwa hawajui kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaongelewa kati ya Mama Lulu pamoja na Malkia Penina. Lea alitupia macho yake jikoni. Aliwaona Mama Irene pamoja na Mama Kevin walikuwa wanasogea pale ambapo alikuwa amesimama Malkia pamoja na Mama Lulu. Moja kwa moja wakajua kwamba kesi imekuwa ni nzito katika upande wao. Huku nako michakato ya miguu ya mtu haikuacha kusogea, ilikuwa inaendelea kusikika, ilikuwa inasogea pale ambapo alikuwa amesimama wao. Michakato hiyo ilikuwa inazidi kuwatia hofu Lea pamoja na Amina ambao hawa walikuwa wamejificha kumhofia huyo Malkia. Ilikuwa ni kama bahati tu kwa Lea pamoja na mwenzake Amina. Ile michakato ya mtu aliyekuwa anatembea kusogea pale ambapo alipokuwa amesimama ilianza kusikika, ilikuwa inarejea tena nyuma. Haikufahamika kabisa alikuwa ni nani ambaye alikuwa anatembea kusogea katika eneo ambalo alikuwepo, lakini hiyo ndio ilikuwa ni pona pona yao. Msala uliobakia kwao kwa sasa ilikuwa ni kwa Malkia Penina ambaye bado alikuwa anazungumza na wale wa mama watatu kule ndani, yani Mama Lulu, Mama Kevin pamoja na Mama Irene. Lea pamoja na Amina waliendelea tu kujificha nyuma ya nyumba wakimsubiria mtukufu Malkia atoke jikoni ili kusudi na wao waende. Mara baada ya Malkia kutumia takriban dakika kama 10, hatimaye sasa aliondoka pale jikoni na kuwaacha wamama wale watatu walikuwa wamesimama nje ya mlango wa jiko. Lea akamwambia Amina kwa sauti ya chini, "Naona sasa ameondoka." Alikuwa anazungumza vile Lea. Amina alichungulia kule jikoni, macho yake akamwona Malkia alikuwa anaondoka kule jikoni. Mara baada ya Malkia kuondoka sasa, Lea pamoja na Amina wakakimbia chapchapu mpaka jikoni, na huku alikuwa anatazama kushoto na kulia. Walifika jikoni na kisha kukutana uso kwa uso na wamama watatu waliowafanyia dharau. Lea akiwa na hema kwa kasi akauliza swali, Vipi Malkia alikuwa anataka kitu gani? Alikuwa anauliza vile swali Lea. Kwa sasa hiyo ndio salamu yako, sio? Mama Lulu alikuwa anajibu vile kwa dharau. Awamu hii Lea na Amina hawakuwa na namna, walikuwa ni wapole tu kama maji mtungini. Lea akajichekesha na kisha kuzungumza. Ah, samahani. Shikamoni jamani. Mama Kevin alifyonza tu. Salamu yako ya kinafiki hatuitaki sisi hapa. Mama Kevin alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaingia jikoni. Nje walibakia Mama Lulu, Mama Irene, Lea pamoja na Amina. Mama Lulu akawauliza Lea pamoja na Amina, na mlikuwa wapi muda wote? Hamjui kwamba leo ni zamu yenu ya kuandaa chakula cha mchana? Tunaomba utusamee mama. Niwasamee nini na wakati mmetusababisha matatizo sisi? Malkia ametufokea sana sie kwa sababu yenu nyinyi. Amekuja hapa kuwaulizia nikamwambia kwamba mmeenda kutafuta matunda. Sikilizieni vizuri nyie mabinti. Hizo chuchu zenu saa 6 ambazo zinawapatia kiburi, kuna muda utafika zitalala kabisa na kuwa kama ndala. Zarau zenu msipojirekebisha mwezi kabisa kufika mbali. Ingieni jikoni kwa kabla Malkia hajarejea hapa. Mama Lulu alikuwa anazungumza pale kuwaelekezea Lea pamoja na Amina na kisha kuwaruhusu waingie jikoni. Lea pamoja na Amina ni kweli kabisa walikuta kila kitu kilikuwa kimeandaliwa. Chakula cha mfalme pia kilikuwa tayari. Mama Kevin aliingia jikoni. Mmoja wenu sasa atakwenda kumlisha mfalme chakula cha mchana. Sawa mama. Lakini sasa ni kwa nini Malkia hataki kumlisha mume wake tangu augue? Alikuwa anauliza vile swali Amina, na Mama Irene akajibu. Naona sasa umechoka kukaa Ikulu. Aya, endelea kuuliza uliza maswali yako ya kipuuzi, sawa? Na tena naona wewe usiende kwa mfalme kwa sababu unaweza kuharibu kabisa. Cha kufanya Lea ndio utajiandaa utakwenda kumlisha mfalme. Alikuwa anazungumza vile Mama Irene. Lea akaitikia na huku alikuwa anakaa vizuri kwenye kiti. Sawa, hakuna shida kabisa mama. Alafu msidhani kabisa kwamba tumefanya zamu yenu bure. Chakula cha jioni na kesho asubuhi mtaandaa nyinyi. Sisi ndio tutakuwa ni mabosi zenu. Jamani mama, kwani Lea alikuwa anataka azungumze, lakini Mama Irene akamkatisha tena. Kama hamtaki kuandaa chakula basi semeni tukamwambie Malkia yote mliofanya. Mama Irene alikuwa anazungumza vile, ni kama vile alikuwa amepata fimbo ya kuwachapia Lea pamoja na Amina ili kusudi wafanye kila kitu ambacho walikuwa wanaagizwa. Lea ni kweli kabisa, mara baada ya chakula kuiva, alipakua chakula cha mfalme akakiweka kwenye vyombo safi kabisa ambavyo vilikuwa vimetengenezwa maalum kwa madini ya dhahabu. Alipomaliza alibeba taratibu kwa umakini wa hali ya juu kabisa, na kisha alitoka jikoni na kuwaacha Mama Kevin pamoja na Mama Lulu, Mama Irene pia pamoja na rafiki yake Amina. Lea alitumia dakika moja tu mpaka kufika kwenye nyumba ambayo alikuwa analala mfalme. Alipofika mlangoni alikutana na walinzi wawili waliosimama pembeni ya mlango. Walinzi hawa walikuwa wamejifunga nguo nyeusi kiunoni, lakini vifua vyao vilivyojazia waliviacha wazi. Kila mlinzi alikuwa na mkuki ambao walikuwa wamechongoka vizuri kabisa. Lea alipofika aliinamisha kichwa chake chini na wao wakafanya vile vile kama kusalimiana. Nimeleta chakula kwa ajili ya mfalme, alikuwa anazungumza vile Lea. Walinzi walitazamana na kisha mmoja aliyesimama katika upande wa kushoto akazungumza. Nafikiri unajua vizuri kabisa sheria za hapa ziko vipi. Funua chakula na kisha ukionje mbele yetu kabla ya kupita nacho hapa. Alikuwa anazungumza vile mlinzi. Lea hakuwa na jinsi, aliweka chakula chini na kisha akakifunua. Kweli chakula cha mfalme kilikuwa ni kizuri na kilikuwa kinavutia. Harufu yake ilipenya vizuri kabisa kwenye tundu za pua zao walinzi hawa wote wawili. Lea alichukua kijiko na kisha alianza kwa kuonja mchuzi wa supu ambayo alikuwa ameandaa, na mara baada ya hapo sasa alionja chakula kingine ambacho kilikuwa kimetengenezwa mithili ya urojo urojo hivi. Alipomaliza kuonja akafunga vizuri chakula, halafu akasimama na huku alikuwa amekibeba mikononi. Walinzi walisubiri kama dakika moja ili waone kwamba kama chakula kilikuwa na sumu basi Lea angepatwa na shida mbele yao, na kama kilikuwa safi basi Lea ataendelea kuwa sawa. Wakiwa wanasubiria dakika moja ipite, Mlinzi mmoja aliyesimama mkono wa kulia akazungumza kwa sauti ya chini. Kama kutakuwa na mabaki ya chakula cha mfalme basi naomba nipatiwe, kwa sababu kusema kweli kabisa chakula kimenivutia sana. Mlinzi mwenzake pia akadakia, hata mimi pia usinisahau. Mimi siwezi kabisa kuumiza pua alafu nisikionje chakula kitamu kama hiki. Walinzi hawa wote walikuwa wanazungumza vile na kumfanya Lea tabasamu.